Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuiangazia yale yote ambayo yameweza kuandikwa kunako kurasa za magazeti. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vema, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, ni kusihi kuendelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, lakini pia ni kusisitize kupata nakala yako mapema, lakini pia kuweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. Pia tunafahamika kama Kismaty TV, na naye kuongozea jamvi hili au jahazi hili mimi ni Steven Lameck mtaalamu. Ni kusihi kuungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tutakapotamatisha kipindi chetu. Nikwambie tuwe mpenzi na mfuatiliaji wetu, karibu ukaribie. Na kama kawaida tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Azungumza live na Mwanaspoti, aitaja Simba anika mechi za ubingwa, wapa masharti nyota wake. Huyo ni Cedric Kaze anayetajwa kuja kuwa kocha mpya wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Sitaki mchezaji apoteze muda uwanjani kwani huleta tabu kwa timu. Hiyo ni kauli yake anayetarajiwa kuwa kocha huyo Cedric Kaze kutoka nchini Burundi. Hawataamini Aya Stars bwana huyu Kagere bara tupu. Namungo vs Kagera saa 10 jioni ni siku ya Jumatano kuelekea kwenye michuano ya VPL. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, Sokembo wa mchana beki Van Dijk huku ama kule, Pochettino njiani jijini Manchester. Na sasa ni gazeti la Habari Leo, Majaliwa ataka viongozi wa dini wasichoke kuombea taifa. Askofu Gamanywa, tuchague mzoefu kulinda maslahi ya taifa. JPM wahamishia dozi majimbo ya Ilala leo, simu za milioni 700 zanaswa kwenye fuso. Maalim Seif akiri ugumu kuishinda CCM, lakini TAKUKURU yamrudishia shamba mjane wa miaka 70. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, Mkwasa asaka dawa ya mabao Ruvu. Sosha alinishawishi nijiunge United, hiyo ni kauli ya Edinson Cavani. Burundi yalipa kisasi kwa Stars, Mtibwa yatuliza mashabiki wake. Kocha wa Yanga kutua Alhamisi. Kwenye gazeti la Mwananchi, kamati za maadili mwiba kwa wagombea zatoa adhabu ya kusimamisha kampeni za wagombea ubunge, madiwani na mmoja wa urais. Lissu, tutalenga miradi inayogusa wananchi. Serikali kukabili ukatili wa kingono mitandaoni. Au mke ajichoma kisu tumboni. Burundi yampa kazi ya ziada Ndayiragije. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, Rhino Mbao FC uwanjani. Burundi yampa kazi ya ziada kocha Etienne Ndayiragije. Na sasa kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Chadema hatuna kinyongo na Magufuli, Cheyo asisitiza kumuunga mkono mgombea CCM. Zitto aruhusiwa kurejea kwenye kampeni. Vichwa saba vya treni vyazinduliwa. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe, Pochettino sasa lulu kwa Man United pamoja na City. Taifa Stars kichwa chini nyumbani. Morrison Miquissone waanikwa Simba Sports Club, yasema mgana huyo hurahisisha maisha kambini. Kamati TFF nayo kumjadili leo, huku mwenzake hatujui nini kitatokea. Lakini sasa ni gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, shirika la taifa la uvuvi laja na mikakati mipya. JPM siku tatu da kufanya kampeni majimbo ya Segerea, Ubungo na Kawe. Daktari atoa sababu wanaume kuongoza magonjwa ya akili. Watanzania hawajanufaika na kiwango cha ulaji nyama, hiyo ni kauli ya serikali. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, Taifa Stars hoi, Carlinhos aongezewa dozi Yanga. Na kwenye gazeti la Uhuru, Majaliwa tumemjaribu Magufuli ameweza, tumpe mitano mingine. Umi na Mwana FA waombewa kura kiaina Muheza Tanga. Magufuli kutikisa tena da siku tatu mfululizo, atahutubia mkutano wa kampeni leo Kinyerezi, kesho Mburahati, Barafu kesho kutwa Tanganyika Packers. Dr. Mwinyi kuondoa vikwazo kwenye biashara na uwekezaji. Serikali itajenga vituo vya afya 1600 nchini, hiyo ni kauli ya Samia. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru, Burundi yalipa kisasi Taifa Stars, Mugalu apotezea ufungaji bora. Kocha Mwambusi Afunguka. Lakini kwenye gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, Majaliwa wa Tanzania wote kuwa na bima ya afya, Magufuli kuteta mazito leo Kinyerezi hapa toshi, Polepole avunja ukimya, ushindi wa kishindo CCM, Dr. Bashiru atema cheche awaumbua wapinzani, Kombo Maalim Seif hapati uraisi Zanzibar, Magufuli kupokea mgao wa Barrick bilioni 100. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, Cavani ahidi makubwa United, Stars ya duazwa, kocha mpya Yanga kutua Alhamis. Tukahitimisha kwa kuliangazia gazeti la Jamvi la Habari, Magufuli kuongoza kuunguruma leo Kinyerezi jimbo la Segerea, TPA ilivyokamilisha miradi Ziwa Victoria kwa 100%. Kwenye ukurasa wa nyuma, Ice Boy kuuza nyimbo zake Kenya, Burundi ya wanyamazisha wa Tanzania kwa Mkapa, KMC yatoa sababu kuipeleka Yanga Mwanza, Zlatko Krmpotić aacha rekodi yake Tanzania, kauli ya LeBron kuhusu mashabiki wa Lakers. Nikushukuru ambaye alikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu. Nikusii kupata nakala yako mapema ili uweze kupata taarifa hizi kiundani, lakini pia nikusisitize kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook na Twitter, Instagram, lakini YouTube tunafahamika kama Kismaty TV, na nilikuwa nikikuongozea jahazi hili mimi ni Steven Lameck mtaalamu. Nikusii kuendelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.